Atasimamia inakuwa mzee Odipo. He was available for us all these years. Wale wengine ambao pia tulikuwa kule Nairobi, tunajua hakuna kitu ungetaka kujua ambayo inahusu jamii, ungekuwa tu unasikia mzee Odipo anakuambia, "Oh, khuli nende sino, khuli nende sino." Huyu mzee ndiye alikuwa anashiriki. Wakati mimi nilisikia kwamba mzee amepata shida kidogo, tukajaribu kuuliza ilikuwa nini. Tulifikiria labda tu ni ajali kidogo. Tukaenda kule Nairobi, tukajaribu kuona vile tunaweza kusaidiana kuokoa maisha ya mzee. Baada ya hiyo mkutano ya Nairobi kule Holy Family Basilica, baadaye tena nikasikia mzee khandi bindu bikhaire na tumempoteza mzee. So mimi naomba tu Mwenyezi Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi. Yale mema alifanya hii dunia tuige, na kama binadamu alikosa hapa na pale pia tumsamehe. Mzee Gumo alomaloma ano, manyire mbwe chino nichali chingi ngabo chao Nairobi, esiro chao, khandi ata khwosi nechabere esiro cha jamii. Odipo could interact with anybody. Wewe unaweza kuwa huko anakuambia ati, "Hey, Odipo ali nawe kweli, khandi awo mbona nende fulani. Khandi ali nende fulani." But that's how he was. Odipo could reach out to everybody. So let us have humanity. The way Odipo had humanity. Rest in peace and go thee well. Sio mwisho, Baba Orasa, sisi kama jamii, najua wengine, Prof, umesema kitu hapa hata nikashindwa. Unajua, before we went into this politics, we were also professionals. And we are still professionals. Hata hii siasa hii wakina Prof ndio walinipeleka huko. Obolanga oti wanasiasa bure ne wambora oti ingira musiasa si. Hawa hawa wakiwa ile Clarion na wakina Profesa Kivutha Kibwana. Naona kuti sisi wote hatuwezi kufanya hii kitu. Me, I was also a professional. I was working in South Africa. Nilikuwa na mfanyibiashara pia supafu. Huyu ndugu zangu hawa ndio nilikuja hapa wakaniambia, "Hosi sikuache wecha." Na mimi nikajitokeza. Na zaidi ya miaka 20 mumenipa hiyo support. Na mimi nashukuru sana. Kwa sababu siasa pia ni vile jamii inajipanga. Mimi watu wanaongea maneno mingi hapa, but the last 20 years nimekuwa siasa imenifundisha mambo. Mmesikia mama Profesa Julia pia walikuwa na walifanya, wakina mzee Mudi. Mimi there is something I have learned. Hii siasa mkiwacha, hapo ndio mambo inaharibikianga. You must be in politics to organize your people. Because hapo ndio mambo inafanyika. Sisi sasa, naona watu wanaongea, lakini mimi nimeona niko na pahali nikisema tunataka tutengeneze hii barabara, naona tunajaribu tunatengeneza hii barabara ya kutoka Mundere, Nangina, I mean, Mumbaka, Siopoti, Mulwanda, mpaka huko Matayos, naona inatengenezwa. Hii ya kutoka Bukiri, Mumbaka inatengenezwa. Huko kutoka Butula kwenda Nambale, kwenda mpaka Kocholia inatengenezwa. Factory sisi tulikuwa hatuna. Ukienda huko Nasewa tumeweka factory. Iko ile tunaita industrial park, inaendelea. Export processing zone kama zile ziko kule Kitengela zinaendelea. Mchele yetu hapa Budalangi ambayo ilikuwa imekwama kutoka for the last 70 years. Now we have moved to 10,000 acres. Tunataka kwenda 20,000 acres. Hiyo vitu ilikuwa siku ya Mau Mau. Si mnasikia wanaitanga hiyo pahali Mau Mau? Ama msikiangi hapo numwe Mau Mau? Si Mau Mau alikuwa amefungwa huko in 1952. Hata huyo Odipo alikuwa hajazaliwa. But nothing has been happening. Now something is happening. Hii barabara yetu wale wanatumia ukitoka kule Nairobi ukikuja huku, mnaona vile ilikuwa imezeeka. For the last 50 years ilikuwa haijafanyiwa kitu. Sasa kutoka huko Rironi wanasema wafanye barabara dualling ya kukuja huku. Railway ilikuwa ile ya zamani ilikuwa imekufa. Ile SGR ilikuwa imekwama Naivasha. Sasa wanataka ikuje mpaka hapa Busia Malaba. Honestly, kahawa tulikuwa tumeambiwa hatuwezi kupanda kahawa. Kumbe hapa ndio kahawa inafanya vizuri hata kuliko pale ingine.
Ukienda hapa Uganda sasa, economy yao, Uganda is now the biggest exporter of coffee in Africa because they did certain things right. Sisi tulikuwa tunaambiwa ati hatuwezi kupanda kahawa, kumbe kahawa inafanya tu. Sasa hii kijana ya Samoei huyu, hii 3 years out of the 60 years of independence, yeye tu ndiye ameleta hizi shida kweli? I thought he's trying to do something. Kose mwe mubona murie? Si William Samoei Ruto anajaribu kufanya kitu, lakini watu wanamwekea maneno mingi as if 3 years. Kenya imekuwa independent for over 60 years. Wengi hapa tulikuwa hatujazaliwa. Sasa watu wanamwekea tu. Na khubolanga khuti, sio ni roho makhono ni esia, ile umeshika kwa mkono ndio yako. Mnanielewa? So please, naomba watu wetu tubadilishe vile tunafanya siasa. Sisi hapa tumesupport Raila for the last 20 years tukiwa opposition, because at that time the issue was about freedom, constitutionalism. Ndio wakina Smokin walinipeleka hiyo vitu, hiyo Clarion hiyo, wakiwa na wakina Kivutha Kibwana. Ulano khulia. Need that time ilikuwa mambo ya freedom. The need this time is about economic empowerment of our people and to improve and to build up on ile hawa walifanya. So every generation, every opportunity ni sisi kujaribu kusaidia watu wetu. Ukiona hata hiyo watu wa Munyoro wanapiga kelele, si ati nini. Wewe angalia vile alikuwa anaongea 1 year ago, sasa ile walichukua power. Alikuwa anasema, "Oh, the coffers are empty, the treasury is empty." Sasa umebadilika, unasema ati imekuwa looted. How can you loot an empty coffer? Munyelewanga vile? Abandu befwe, esiasa ni khwepanga. Na mimi nawaomba tu, Odipo huyu was a major player in community activity. Watoto wanataka kusoma, harambee. Mtu yetu amekufa, harambee. It's all about community. So as a community pia sisi tukuje pamoja, tusaidiane. Mimi mkiniuliza pale mimi nasimama saa hii, sioni shida ziko, but mimi huwezi kuniambia ati mwana wa Samoei Ruto no is the root cause of problems in Kenya. He is trying to do what he has done for us here. Something ambayo tulikuwa hatujafanya kutoka Kenya ipate uhuru. Mundiranga vile? Waelewa? Udira? Hata ukiangalia Odipo huyu alikuwa kwa serikali. Na Odipo alikuwa kwa serikali kwa nini? Odipo has ever been out of government. Alikuwa anatembea na sisi, lakini alikuwa tu mtu ya serikali. At the end of the day, efwe nefwe khwetechanga emberi. Bagamba bano babitange kura hata nibali mujela. Kwa sababu tulikuwa tunapiga serikali. Lakini now we are wise. So, mimi nawaomba tafadhali, khutekerese bi buli mundu abola, lakini ise mumaoni kange, na wazee mko hapa, tujue vile tunatembea. Ojaamong amewambia hapa, si tulipigana kisiasa. Siasa si uadui. Wakati huo walikuwa wanasema, "Oh, sijui Wateso, Waluhya, nini." Lakini ukiona hata ule mtu alipropose Ojaamong huyu kuwa governor, mimi nilikuwa kwa mmoja wao na nilikuwa najua yeye ni Mteso and there was nothing. Wakati pia niliamua kupingana na yeye tu, ilikuwa siasa, but there was nothing personal. That's why saa hii yeye aliniambia anataka kuwa senator, nikamwambia mimi sijaona mtu mwingine amesema, wewe chukua hiyo kiti na hakuna shida. Mbona inakaa vile? Wewe chukua, kwa sababu hii watu wanakujua, you are not a stranger. They know who you are. If you want to go and serve them, you go and serve them. Mimi hapa, I'm just defending hiyo second term, tumalizie watu wetu kazi. Na mimi pia watu wetu, we are going to walk around to tell you why Ruto deserves a second term. Why William Samoei Ruto deserves a second term. Tutawaambia. Because alternative, ndugu zanguni, ni kuingia kwa shimo. Because wewe huwezi kusema ati hauna principles.
In politics, people suffer because of principles, not because you have differed with an individual. Sisi tutawaambia why William Samoei Ruto deserves a second term because of hiyo maneno nimewaeleza. So bekho, nyanga ino nikhusikha wefwe, esio mwisho, nataka mchukue vitambulisho. Watu wetu walikandamizwa sana siku mingi kwa kutochukua vitambulisho. Nataka mchukue vitambulisho. Saa hii hiyo masharti ilikuwa mingi, hakuna. Mchukue vitambulisho. Baada ya hiyo, mchukue voters card. Because mnasikira mnaongea vitu ya siasa lakini hampigi kura. That's why sometimes we are politically irrelevant. Mchukue vitambulisho na mchukue kura na mpige kura. Hiyo ndio kitu mimi nataka kuwahimiza. Mchukue hiyo. Hata kama hutaki mtu, kura yako ndio itaangusha yeye. Ukitaka mtu, kura yako ndio itapitisha yeye. So I want to urge you that as you move around, that's what you should do. Lastly, my brother Mudeni, mimi najua siasa, as we say, we fought for freedom of expression. Wewe hata ukiwa na maoni tofauti na sisi, it is not about us. We are still brothers. We are still the same people. Wewe unaweza kuwa na maoni tofauti hapa na pale, lakini tutaendelea tu kunyegezana na kuzungumza because we want as a community to work together. Hawa wazee wako, kama kuna msumari inadunga pahali, let us hii wazee watuite. But I believe as a people, politically, we must try our best to work together in the best interest of our people. We must. We can have difference of opinion. That is freedom that our elders here fought for. Walisema you can have freedom of expression, nini, hiyo ni sawa. But freedom of expression must not lose focus on what is good for the community and our people. So hiyo expression tuendelee tu, lakini after that, my wish would be that as a community, at the end of the day, tutasema ndio tumejaribu hiyo opinion, tumejaribu hii. Vile saa ingine Raila alikuwa anasema ati, "I may differ with you, but I defend your right to say it." Okay. Oh, Father ameshasimama. Sorry, Father, I was not looking at you. So, tutazungumza. Thank you so much, the Catholic Church, for the honor. Sorry, I had not seen that you are up. I'm a Catholic, and I think once you do that, it means time is up. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu.